Diamond amerudi tena kwenye comment section ya Eric Omondi kulingana na ile post aliyopost mara ya kwanza akisema kuwa Wakenya wanakandamizwa sana na wasanii wa nje ya nchi wanapewa kipaumbele. Sasa alicomment mara ya kwanza, saa hii ni comment yake ya pili ambapo amekuja kucomment na akasema, siwezi kusema waandaaji walipatia kila jambo, ila kiukweli kwenye show ya jana organizers hawakuweka ubaguzi kwa wasanii wa Kenya kabisa. Kina Khaligraph Jones na wasanii mbalimbali walifanya show zao vizuri sana na waliua sana. Uhalisia ni kwamba kijana alikuwa na force kutengeneza kiki hususan ya kumhusisha Diamond ili apate trends, and we all know he has been trying to do that through social media for a while, ila nampotezea. Hivyo jana aliona maybe ndio golden chance yake, so he tried to create vitu mbalimbali to get my attention, kulazimisha kuonekana labda anaonewa ama kadhurumiwa just to get the public sympathy, trends, na ndiyo maana yeye hataji mtu yoyote, kila sentence anataja Diamond tu as if I was the event organizer. But the truth is vyote ni vya uongo. Kesho nitaweka official statement yangu ya kila kilichotokea hadi kufikia performance yangu kutofanyika. So tusubiri tuone kesho statement ya Diamond Platnumz itakuwa vipi.